Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumhimida alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ina ali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo. Mola subhanahu wa ta'ala tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ahibati fillah, katika jalsa kama hii nimependelea tutazame moja wa jambo ambayo kwamba limeenea katika jamii, ni maradhi ambayo kwamba yameenea katika jamii, maradhi ambayo kwamba yanakwenda kutuangamiza, maradhi ambayo kwamba yanaenda kutuingiza katika moto wa Jahannam. Ni yapi hayo maradhi? Ni maradhi ya alkibri. Kibri ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile mwenyewe anajisifu katika hadithi al-Qudusi yasema, alkibru ridai wal'azmatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qasamtuhu fi nnari wala ubali. Mola subhanahu wa ta'ala asema kibri ni sifa yangu mimi, wal'azmatu izari, vile vile utukufu na cheo ni vazi langu, ni sifa yangu. Faman naza'ani wahidan minhuma, yoyote atakayetaka kushindana nami ajipatie sifa moja wa hizo sifa mbili, Allah subhanahu wa ta'ala asema qasamtuhu fi nnari wala ubali, mtu kama huyo nitamtupa ndani ya moto wa Jahannam na wala sintojali. Hivyo tutakopata kuona ya kuwa sifa hii ya kibri inamstahiki Mola subhanahu wa ta'ala, hastahiki yoyote katika mwanadamu kujipamba na sifa kama hii. Fama alkibri, kibri ni nini ndugu zanguni katika iman? Arafahu nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza maana ya kibri, asema alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Kibri ni kukataa haki. Pale unapoambiwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kadha wa kadha, ukaenda kinyume na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapoambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kadha wa kadha, ukaenda kinyume na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndiyo batarul haqi, kukataa haki. Na haijalishi haki hii aliyekuja naye ni nani, ni yule unayempenda au ni yule unayemchukia. Maadamu amekuja na haki lazima uipokee. Ukikataa, hii ni ishara na dalili ya kuonyesha kwamba wewe una kibri katika moyo wako. Kama vile Alimamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema annaka la tutiqu an tasila ila darajati tawadu'i hatta taqbala al-haqqa mimman tuhibbu wa mimman taghdab. Ibn al-Qayyim al-Jawzi asema kuwa hauwezi ukafikia daraja ya kuwa na tawadhu, ya kuwa na utajishusha mbele ya wenzio mpaka uikubali haki kwa yule unayempenda na kwa yule unayemchukia. Hivyo alkibru batarul haqi, kibri ni kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ukawa unachagua nimsalimie nani, nikae na nani, nile na nani, ukawa unawadharau watu, unawabagua watu. Leo tumefikia daraja mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya rangi, mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya rangi, mtu amdharau mwenzake kwa sababu ya mali. Leo imefikia daraja mpaka mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya cheo. Na laiti kwamba mtu angefahamu ya kuwa cheo hakidumu, asingemdharau mwenzake. Alimamu Sha'rawi asema aljah lau dama lighairika ma wasala ilaik, cheo laiti kwamba kingekuwa kinadumu kwa mtu basi kisingekufikia na wewe. Hivyo cheo hakidumu kwa yoyote, hivyo hufai wewe kumdharau mwenzako kwa sababu ya cheo chako. Vile vile leo imefikia daraja mtu anamdharau mwenzake kwa sababu ya kabila, na hili ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea sana pale alipowaona Ansar na Muhajirin imeanza kuingia mambo ya ukabila. Wakati Muhajirina na Ansari wagombana, kila mmoja aita kabila lake. Ansari amuita mwenzake ya al-Ansar, Muhajirin aita ya Muhajirin, kila mmoja akawa anaita kabila lake. Mambo ya ukabila yakaanza kuingia kwa masahaba radhiallahu anhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya akawaambia, da'uha fa innaha muntinna, achaneni na mambo kama haya ya ukabila, ni jambo la mvundo, ni jambo lenye kutoa harufu kali. Hivyo hastahiki mtu kumdharau mwenzake kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya rangi. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumeumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na Adam wa Hawa.
Waja'alnakum shu'uban, kisha tukawajalia nyinyi ni mataifa tofauti tofauti. Huyu atoka Kenya, huyu atoka Uganda, huyu atoka Sudani, huyu atoka Uganda, huyu atoka Rwanda, huyu atoka Burundi. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia nyinyi kuwa ni mataifa tofauti tofauti. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kwamba amewajalia nyinyi mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, lengo ni gani? Ili tubaguane, ili tudharauliane. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia lengo sio hilo, ili tubaguane wala tudharauliane, lengo litaarafu, ili tupate kutambuana, ili tupate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mola subhanahu wa ta'ala asema hakika mbora wenu, hakika aliyekuwa bora kwenu ni yule amchaye Mola subhanahu wa ta'ala. Na maulama watueleza watasema almar'u bima'nah la bimabnah, mtu apimwa kulingamana na alaka aliyokuwa nayo kwa Mola subhanahu wa ta'ala, si la bimabna, si kwa gari lake wala si kwa kabila lake. Mtu aliyekuwa bora miongoni mwetu ni yule aliyekuwa na alaka na Mola subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, haifai mtu kumdharau nduguye Muislamu, wala haifai mtu kumbagua mwenzake kwa sababu ya jambo lingine lolote lile. Hivyo kibri ni batarul haqi wa ghamtu nnas, kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Na haya ni maradhi ambayo kwamba yakipatikana katika moyo wa mu'min, basi mtu kama huyo pepo ni haramu juu yake, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi yoyote yule ambaye kwamba ana dhara, ana chembe kidogo cha alkibri. Hivyo mtu akipatikana na dhara kidogo cha kibri akawa atakanusha aya zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile anawadharau watu, hilo likipatikana katika moyo wake tayari mtu kama huyo pepo ni haramu juu yake. Ikiwa kibri ni moja wa maradhi mabaya ambayo kwamba yanamwangamiza mja na vile vile anaenda kumharamishia pepo, ni ipi tiba ya maradhi kama haya? Vipi tutakwenda kujiepusha na maradhi kama haya? Tiba ya kutibu maradhi kama haya ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni al-amalu, wa jambo la pili ni al-ilm. Al-awwal al-ilm wa thani al-amal. Tiba ya kutibu maradhi kama haya kibri ni mambo mawili kama haya. Ilmu, jambo la kwanza mtu ana ilmu. Ilmu gani? Ilmu ya kutambua wewe ni nani, umetoka wapi na mwisho wako utakuwa upi. Maulama watoa taarifu ya mwanadamu, wasema al-insan min turabin ala turabin ila turab. Huyu mwanadamu ametokamana na udongo, leo anaishi juu ya udongo na mwisho wake itakuwa ni udongo. Mwanadamu anapojitambua, anapojifahamu yeye ametoka wapi na mwisho wake utakuwa upi, hawezi kuwa na sifa ya kibri katika maisha yake. Hivyo tiba ya kutibu maradhi kama haya, jambo la kwanza alilmu, ni mtu ajifahamu, ajijue yeye ametoka wapi. Kama vile inapokelewa kisa kwa mzee mmoja aliyemtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema siku moja alikuwa anasafiri mzee, alipofika barabarani akaziwiwa na maaskari. Maaskari wakamwambia barabara hii haruhusiwi yoyote kuitumia barabara kama hii kwa sababu mfalme atapita sasa hivi. Basi yule mzee akamwambia, jamanini, naombeni mruhusu niendelee na safari yangu. Wakamwacha. Walipofika mbele yule mzee, mfalme anamuuliza, mzee, mbona wewe hujampisha mfalme apite barabara? Yule mzee anamwambia, at-tariqu yasauni wa yasa, barabara inanitosheleza mimi na inamtosheleza huyo mfalme. Yule mfalme akamwambia, tadri man ana, hivyo wajua mimi ni nani? Basi yule mzee akasema, naam, arifuka, mimi nakufahamu wewe. Yule mfalme anamwambia, ha, unanifahamu vipi? Yule mzee anamwambia, wewe awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara. Wewe mfalme nakufahamu sana, wewe mwanzo wako ulikuwa ni tonye chafu, maji machafu. Wewe mwanzo wako ulikuwa ni manii, maji ambayo kwamba mwanadamu asikia aibu yasipatikane katika nguo yake, aona aibu. Hivyo mwanzo wako wewe ulikuwa ni manii. Wa akhiruka jifatun qadira, na mwisho wako utakuwa ni mzoga tena wa kutoa harufu. Wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na wewe baina ya hapo kati hapa wakati uko duniani ulikuwa ukibeba uchafu. Wewe mwanadamu kila siku watembea na uchafu katika tumbo yako. Thumma ba'da dhalika tatakabbar, kisha baada ya hayo yote unakuwa na kiburi cha nini? Hivyo jambo la kwanza tiba ya kutibu maradhi kama haya ya kibri ni mtu ajifahamu yeye ametoka wapi na mwisho wake utakuwa upi. Mtu akishajifahamu hawezi kuwa na sifa ya kibri katika maisha yake. Jambo la pili, al-amal, kufanya kazi ambazo kwamba zitakupelekea wewe kuwa na tawadhu katika maisha yako, kazi ambazo kwamba zitakwenda kukufanya uwe utajishusha mbele ya wenzio. Ni zipi kazi ambazo kwamba zarithisha tawadhu katika maisha ya mtu? Moja katika kazi ambazo kwamba zarithisha tawadhu ni kuosha vyoo, kuosha sehemu ambazo kwamba ni za sehemu za watu wanajisaidia nazo. Hizi ni sehemu ambazo kwamba mtu akienda kufanya kazi pale, basi sehemu kama hizo, kazi kama hizo zinarithisha tawadhu katika moyo wa mwanadamu. Hivyo ndugu zangu katika iman, hii ndio tiba ya kutibu maradhi kama haya ya alkibru yanayopatikana katika nyoyo. Tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa yasma'una wa ya'malun wa ya'maluna wa yukhlisun wa yukhlisuna wa yuqbalun innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.